Baby Merry uko live
Ya, niko live, nishafika Ruangwa kama unavyoniona.
na maisha yako ya biashara.
Sina mbambamba. Lazima tutafute kwanza afu tukaangalie burudani ya dakika 90.
Jezi za mnyama zinatoka?
Zinatoka ila mdogo mdogo kwa sababu nafikiri mwitikio bado sio mkubwa sana. Nafikiri mashabiki wengi pia wanatokaga nje ya hapa. Wengine Mtwara, vijiji vya jirani jirani. Kwa hiyo nafikiri mpaka mida itakavyozidi kwenda kwenda kidogo. Hilo amsha lake hapa sio la kitoto.
Ni mapema kabisa mimi nazungumza na Baby Merry, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yuko zake Ruangwa kama vile ambavyo umeweza kumsikia kushuhudia chama lake likimenyana na wauaji wa Kusini Namungo Football Club katika uwanja wa Majaliwa. Baby Merry, niambie kwa namna ambavyo umeona mnatoboa hapo kwa Majaliwa.
Ya, tunatoboa, bado tuna imani kwa sababu tumetoka katika mashindano makubwa ya Champions League. Tumerudi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na matarajio yetu ni kwenda tuangalie mpaka hatua ya mwisho ya kombe hili tutafikia wapi, kwa sababu msimu uliopita tumelipoteza na msimu huu pia tuna hatihati pia ya kulidondosha. Kwa hizi mechi zilizosalia hapo mbeleni nafikiri takriban mechi 4. Ni mechi muhimu sana kwetu za kutupa advantage pia kubwa kuangalia tutamaliza katika kipindi kipi. Kwa mechi ya leo itakuwa mechi nzuri ya kuvutia. Naamini kila mchezaji atakuwa amejipanga. Benchi la ufundi tuna imani nalo kwa sababu tumetoka kwenye mechi kubwa na nina imani kwamba walioyafanya kule ni makubwa.
Mechi na Wydad.
Mechi ya Wydad na walioyafanya kule ni makubwa. Kwa hiyo kwenye ligi kuu si Namungo hatusumbui. Alafu Namungo kwetu sisi ni timu ambayo tunapata matokeo. Nafikiri tumesuluhu tu nao mara moja. Ila kupata matokeo mbele yetu Namungo hajawahi. Kwa hiyo na pia hicho kitu hatukitarajii. Kwa hiyo hata leo hii nyumbani kwao tumejiandaa vizuri, alafu tumekuja kwenye uwanja ambao tayari umebadilika. Tulikuja Namungo ile ya kucheza saa 10, leo tumekuja Namungo ya kucheza saa 1 jioni. Na unatambua msimu uliopita hatukucheza katika uwanja huu kabisa kwa sababu ulikuwa kwenye matengenezo. Leo kuna pichi inateleza kabisa. Kwa hiyo dakika 90 zitakuwa bora sana kwetu kwa wanachama na mashabiki, na wachezaji watatupa ile furaha ya pointi 3 na magoli ya kutosha.
Uko ukijiamini sana na chama lako kusema kwamba mnapata matokeo mazuri hapa katika uwanja wa Majaliwa, na kama vile ambavyo ulikiri ukasema mlikuja hapa mkacheza saa 10. Sasa leo kwa mara ya kwanza mnakwenda kucheza saa 1.
Yes, leo tunaenda kucheza saa 1 ni jioni. Kutokana na mazingira pia ya uwanja yamebadilika. Uwanja wa Namungo sasa hivi unataka kidogo wame exchange. Wametoka kwenye ile hali ya zamani na kuja kwenye hali ya kisasa. Hilo pia ni advantage kwetu kwa sababu mechi nyingi za taifa tumezoea kucheza usiku, ni saa 1 jioni. Kwa hata hili la leo pia linatupa advantage kwamba ule muda tumeuzoea. Sio muda mgeni kwetu. Kwa hiyo kuna kitu fulani tunaenda kukipata pale kwa Namungo. Japo ni saa 1 na wenyewe wameshaanza kucheza mechi za usiku usiku, washazoea. Lakini kwetu sisi kwanza ni giant kwa Namungo. Hakuna asiyetambua kwamba kisoka tumemzidi, tumemwacha mbali. Hata kama alipanda daraja hapa sio miaka mingi sana, lakini bado kisoka tumemwacha mbali. Kwa hata leo pia hatutokubali ndani ya nyumbani kwake, japo ana advantage lakini tumwachie pointi 3. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumetoka kwenye Champions League, tunahitaji kurudi katika makombe ya nyumbani NBC Tanzania Bara na Azam Sports Federation. Kwa hiyo pia tunahitaji matokeo ya muhimu sana, ushindi wetu na kutusongesha mbele. Tunataka mpaka hatua ya mwisho tunaona sasa kwanza tunaweza tukalichukua kombe muda wote.
Lazima mkalichukua la ligi kuu ya NBC eh?
Yes, tunaweza tukalibeba ya. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyejulikana bado bingwa ni nani, kwa sababu mechi iliyopita tumemtwanga yule. Kwa hiyo tuna advantage na ile mechi tumempunguza, tuna alama 63, hata kama mtuzidi kwa alama takriban nafikiri 4 sijui 5, ehe.
Na alama 63.
Nafikiri bado tuna nafasi. Ana mechi 4, tuna mechi 4. Kwa hiyo bado ni mechi nyingi, chochote kile kinatokea. Alafu mechi nyingi sisi ya mwisho nafikiri ndio leo tuko katika mechi ya mwisho ya away. Mechi zingine zote zobaki ni nyumbani. Kwa hiyo pia advantage bado ni kubwa sana. Ila mechi hii ya leo ni ya kutuonyesha njia kuelekea katika kumaliza duru hili la mwisho.
Tumeambiwa kwamba sasa hivi Simba kuna mchanganyiko wa ladha. Kuna pira inayopigwa pale la Kafu, lakini pia kuna pira la Super League. Semaji huyo.
Ya, semaji kashatoa kauli yake na sasa hivi tumembadilisha hadi jina. Kutoka semaji la CAF sasa hivi ni semaji la Super League, kwa sababu CAF kule tushamalizana nako kwa msimu huu. Tunaanza vingine tena. Kwa hiyo hilo pira la leo hapa ni pira mixer. Wewe mwenyewe umeona. Tulienda Wydad pale Morocco. Lilipigwa pira moja sola nchi hii. Kwa hiyo kwa timu yangu ile naiamini. Alafu pili wachezaji wako full mkoko mpaka Okra jana namuona anapiga matizi pale. Kwa hiyo ni kwamba wote washarejea kwenye kikosi, kikosi ni kikubwa, ni kipana, na hilo ni training kuelekea katika mechi yetu ya Azam Sports Federation ya nusu finali Mtwara kule. Kwa hiyo ya na Ngwanda sijaona.
Kangwanda sijaona hii.
Kwa hiyo yani tunamaliza burudani na furaha hapa ya NBC Tanzania Bara na ushindi mnono wa kutosha. Then tunaelekea zetu Mtwara kwa ajili ya mechi yetu ya nusu finali.
Mara ya mwisho ligi kuu kukutana na Namungo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 2022. Moses Phiri akawapigisha saluti katika dimba la Benjamin Mkapa jioni hivi. Saluti vipi hapa?
Leo nafikiri saruti inaweza ikarejea kwa sababu pia hata na yeye Toka arudi katika majeraha nafikiri ni takriban mechi moja ndo kapata nafasi ya kucheza juzi kwa dakika chache tena, nafikiri aliingia kwa ajili tu ya kwenda kupiga penati. Lakini leo hii mwalimu akimpa nafasi, na mimi nashauri kwenye fomu yake. Pia tuna Moses Phiri, tuna Baleke, mastrika ambao combination naamini wakiwa pale mbele vizuri na Noga, alafu tuna Kibu Dennis Prosper. Ni balaa.
Jana tumeambiwa Drogba yule mtupu.
Yaani ni zaidi ya Drogba kwa sababu hata uchezaji wake unaona ni mchezaji mwenye nguvu, mwenye kasi, anapambana muda wote, anakubadilishia matokeo. Ukiachana na ile Triple C mwamba wa Lusaka, dokta wa mpira yule. Tuna Saido. Yaani kule mbele ni full shangwe, alafu hapa katikati una watu wawili, kuna Putin, alafu una Mzamiru Yassin Saidi kiungo punda. Akatizi mtu pale.
Shughuli mapema sana na kuisha.
Shughuli ni kubwa mno, na mechi kama hii nafikiri ya leo kulikuwa kuna umuhimu hata kuwachezesha kina Kennedy Juma wakashika nafasi za nyuma, kwa sababu tuna golikipa mtoto nambari 3 Ali Salum. Ana clean sheet zake 3 zilizokuwa zimetulia. Bahati mbaya tu juzi moja ikawa imeenda na maji. Yes.
Mechi 4, clean sheet 3.
Yeah. Mechi 4 clean sheet 3, mechi moja ile ya nguvu sana ya ushindani ya kujitoa ya damu na jasho, na aliweza kupoteza kwa goli moja, lakini haikuwa mbaya sana. Ni unaona alivyopambana. Michomo kibao aliweza kutoa. Yaani kwa daraja lake alilokuwepo na mashindano yale aliyocheza, kiukweli anastahili pongezi sana. Tunaona kwamba kwa miaka ya baadaye hapo tuna goalkeeper mzuri sana. Tuna Tanzania One nyingine ambayo inajiunda inatulia taratibu. Yes.
Kwa mambo atakwenda vizuri kabisa. Naona yani mnajiamini wana Simba, hamna wasiwasi.
Yeah, tunajiamini, hatuna wasiwasi. Tumetoka kwenye mashindano makubwa, hatujaumia. Tumeona timu yetu ilipofikia, kwa sababu hata mwanzoni wa kuingia yale mashindano tulisuasua, lakini mwisho wa siku tumefika robo finali, japo haikuwa target yetu kuishia pale. Tukakutana na timu ambayo ni bora zaidi, lakini tumemuonyesha kiwango chetu kama wana Simba, na mechi ya nyumbani pia tuliweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni inatupa nafasi kwamba na kutuaminisha wana Simba kwamba kikosi chetu ni kipana, kinahitaji maboresho madogo sana katika msimu ujao, ili tusiishie tena robo, tufuzu katika hatua ya nusu finali.
Sawa, mimi niwatakia kila la heri, au nalipi?
Yeah, tunashukuru, kila laheri ni muhimu, na kikubwa ni kuhamasisha tu mashabiki wetu waweze kufanya nini? Kusogea katika maeneo ya jirani, uwanja wa Majaliwa Stadium waweze kusogea, kwa sababu Mpenja TV iko live huku jamani.
Majaliwa. Tuko live na pia unamuona Baby Merry ameweza kupendeza na uzi wake wa Simba Sports Club kutoka kwa Vunja Bei. Vunja Bei wanatupiga nguvu sisi Mpenja TV popote pale ambapo unatuona. Basi nyuma yetu iko Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tutapita hapa.
Karibuni, msikose, nje niwavalishe.
Tuko live huku wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuletea kile ambacho kitaendelea kwenye mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mtanange ambao utapigwa katika uwanja wa Majaliwa majira ya saa 1 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kama ambavyo unafahamu siku zote Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, na katika mtanange huo watakutana Simba akiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na alama 63, lakini kwa upande wa Namungo Football Club yeye kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC yuko nafasi ya 6 akiwa na alama 35. Nani ambaye ataibuka kidedea leo hii ataondoka na alama 3 katika uwanja wa Majaliwa? Mimi sijui, tusubiri dakika 90 za mchezo tuweze kujua nani ambaye atakuwa ni mbabe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.